Mji. Wajadna fi mali lhurmuzani sariran alayhi rajulun mayitun inda rasihi mushafun lahu, tulipata katika mali ya Hurmuzan kitanda ambacho kilikuwa na mtu ambaye amekufa, rajulun mayit, inda rasihi, mbele ya kitwa chake mtu huu, mushafun lahu, amewekewa mswahafu wake. Asema Abul Aliya, fa akhadhna almushafa, tukauchukua ule mswahafu, fahamalnahu ila Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu, tukaubeba tukampelekea Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu. Baada ya hapo Khalid ibn Dinari alisema kumwambia Abil Aliya, fama sana'tum birrajuli, hayule mwanamume kisha mulimfanyeje? Maana mulikikuta kitanda yuko maiti na mswahafu kitwani kwake, mswahafu mkampelekea Umar, huyu mwanamume kisha mkamfanyeje? Qala, asema Abul Aliya, asemaje? Hafarna binnahari 13 qabran mutafarriqatan, tulitimba mchana makaburi 13 tofauti tofauti. Yani mchana tulitimba makaburi mangapi? 13 tofauti tofauti. Falamma kana al-lailu, ulipoingia usiku, dafannahu, tulimchukua ule maiti tukamzika. Wasawaina alqubura kullaha, tukasawazisha makaburi yote. Kwa nini alichukua hikma hiyo? Linuamiyahu ala nnasi la yambushunahu, ili watu wasijue, kwa maana watu wasijue, ili wakapata kumfufua, wakapata kumtoa katika kaburi. Sasa alipojibisha jawabu kama hii, pulika sana haya maneno. Fakultu, nikasema, wama yarjuna minhu, walikuwa wataraji nini kwa ho maiti? Qala, akasema, kanat samau idha hubisat anhum, mbingu ilikuwa ikifungika kwao, kwa maana mvua ikasimama ikawa hainyeshi. Abrazu sarira, walikuwa wakikitoa kile kitanda sasa wakakiweka pahala wazi na huyo maiti. Fayumtarun, wakanyesheleza mvua, mvua ikanyesha. Haya yametajwa kwenye Ighathatul Lahfani. Jamaa sasa wakakita kwenye itikadi ya kwamba tukipata matatizo ya mvua, kitanda hutolewa nje cha maiti. Baada dhalika, kwa itikadi zao huzama kwenye kumwabudu huyo maiti, yakawa hutokea wale wanayoitakidia wakakita kabisa kwa kwamba kuwa huyu hunufaisha, huyu ukiomba hukujibisha maombi yao. Ikageuka watu wakawa huabudu maiti, na mpaka leo ibada ya wafu iko, watu huabudu maiti, watu huabudu makaburi. Sasa hapa hikma, angalia watukufu, katika kuweka kizuizi ya jambo hili la ushirikina la watu kuabudu makaburi. Makaburi yalotimbwa ni mangapi? 13. Kisha akazikwa usiku. Sasa hata ukata kibarua cha kuntefuta huyo wali wako, hujui katika kaburi gani. Walifanya hiyo ni hikma, kwa sababu akufunga mlango wa ushirikina wa watu kuabudu makaburi. Ndipo pale tukasema jamani, katika yale nudhumu tulizozungumza katika makaburi yale tuliyoyataja, watu ambao huwakusudia kabisa kwa safari moja, kama kaburi lile la Mamburui, kaburi la Mackinnon Road na kaburi ya Lamu, yanayopitika kwenye kaburi la Mamburui siyaregelei yote, kwa sababu tuliyazungumza kwa ufafanuzi Ijumaa iliyopita. Haya ya kuomba maiti ndiyo yale yaliyopatikana katika pale walipokuwa wakisema kumhusu Sharifu Said. Walikuwa wakisemaje mbele ya kaburi? Walisema hili ambalo kama mtakumbuka, baraka kwetu huzidi yeye tukimkusudi. Subhanallah, ni nani wa kukusudiwa? Wa kukusudiwa ni Allah jalla jalalu, wa kukusudiwa ni Allah tabaraka wa taala. Tena kukusudiwa kwa kuchangaza mwenyewe katika Suratul Ikhlas, qul huwa Allahu ahad Allahu samad, sema Muhammad, Yeye Mwenyezi Mungu ahad ni mmoja, Allahu samad, Allah mwenye kukusudiwa kwa yote, kwa maana Allahu tabaraka wa taala ndiye wa kukusudiwa kwa yote. Leo wewe usema baraka kwetu huzidi, yeye tukimkusudi, kwa maana huzidiwa na baraka wakati unapomkusudia nani? Unapomkusudia sahibul qabr. Hii ni moja kwa moja ni shirki iliyopaliliwa na kutiliwa nguvu na baadhi ya wanavyoni. Lisitoshe hilo, kutawassal ni mtu kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Zikaelezwa mbinu zote za mtu kutawassal kwake na mtu kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu, mpaka la mwisho ikawa mtu kujikurubisha kwake kwa amali aliyoiamini kwamba kwa mimi nilifanya khalisan lillahi ta'ala. Ni amali gani wewe katika maisha yako uliifanya huna wasiwasi nao, ni moja kwa moja nimemfanyia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Waambiwa kwa itifaki ya wanavyoni wote ya kuwa amali hiyo ihifadhi, siku ingiapo kwenye matatizo mtegemee Mwenyezi Mungu, utawassal kwa swalihi amali yako, na umwambie Mwenyezi Mungu, ikiwa hili nililifanya mimi mmelifanya khalisan lillahi ta'ala, basi nitatulie matatizo yangu. Kama hayo ni mambo ambayo yamepita. Leo wewe huenda kukusudia watu walioko makaburini, ukakusudia maiti, ukamsahau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tawassul ikafutika. Angalia kisha kile kifungu cha kuwakumbusha, akasema tena, kwake tukitawasali tukimuomba Allahu tunayotaka hunali, hatukatazi Allah. Ona balahis, tukitawasali kwake kwa kumuomba Allah. Wewe kumuomba Allah mpaka upitie kwa mtu? Wewe hata kumuomba Allah mpaka upitie kwa mtu? Kwa nini usimuombe Allah moja kwa moja? Hakuna masala ya mkati bwana, si Kibaki huo wala si Mugabe ya kuwa kumuona mpaka upite orodha ya watu chungu mzima. Huu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alotoa tangazo kwa matajiri na kwa mafakiri, wenye nguvu na madhaifu, kwa kusemaje? Ud'uni astajib lakum, niombeni nitawajibu. Niombeni, hakusema ya kwamba pitieni kwa kina fulani, kina fulani kina nani mbele ya Mwenyezi Mungu. Inna akramakum indallahi ish atqakum, mtukufu zaidi mbele ya Mola wenu ni mcha Mungu zaidi. Sasa Mwenyezi Mungu kusema ud'uni astajib lakum, hili ni tangazo kwa watu wote, njoo. Na siku zote wewe ukimuelekea Allah jalla jalalu moja kwa moja ni kujipa uhuru katika kuabudu. Lakini siku zote ikiwa kila jambo mpaka upitie kwa kina fulani, kila upitie, wewe ni kudhihirisha kwamba kuwa ni mtu saaluk wewe, yani ni mtu mtumwa kabisa, huwezi kujibudu kwa jambo lolote, japo kuwa umepewa uhuru na Mola wako, mpaka uende ukanyenyekee mtu fulani. Hizi ni shirki kabisa. Kisha sisi tusemapo, kwa sababu sisi husikitikia wanyonge ambao wamelazwa fikra, kwa sababu haya wameyapokea kwa baadhi ya wanavyoni. Tukiwaambia jamani, mnavyofanya ni ibada, nyinyi hivyo mnavyofanya ni ibada, mnaabudu makaburi, jawabu huwa ni sawa na zile jawabu zilizotoka katika asri nubuwa, ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa, hatuwaabudu wao isipokuwa tu twawategemea watukurubishe wepesi, watufikishe wepesi kwa Mungu, ama dua zetu zipande haraka kupitia kwao. Lakini itakuwa hiyo si ibada. Mwenyezi Mungu aliwaambia ili dua ifike kwa haraka haraka mpaka upitie kwa fulani. Kisha ulikuwa na dalili gani ya uharaka wa kupanda dua kupitia kwa mtu kama huyu? Sisi twajua haraka za kushinda watu wote kujibishiwa maombi yao ni dua ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dua ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabisa. Na pia twajua ya kwamba kupatikana haraka ya dua kufika chapchap ni dawatul madhlum, dua ya mwenye kudhulumiwa. Mambo yote dini yetu yameweka wazi, lakini haikukwambia ya kwamba dua kufika haraka kwa Mwenyezi Mungu nshati upitie kwa mtu alokufa, nshati upitie kwa kabri fulani, mpaka uende ukafanya unyenyekevu, mpaka ukende ukalichukie kaburi fulani, mpaka uende ukalipapase na kugaagaa kwenye kaburi fulani. Hakuna maadili hayo katika dini yetu, ndugu zangu katika imani. Lazima mambo haya yawekwe wazi kabisa. Lakini tabu kubwa